Naitwa Joshua Mwankuse, ni mkufunzi kutoka VETA Kipawa. Hapa mbele yenu nina mechatronic models. Hii ni model kwa ajili ya kufundishia teknolojia inaitwa mechatronics. Mechatronics ni mifumo inayowezesha mashine mbalimbali ziweze kuoperate zenyewe. Kwa hiyo sisi kama VETA tunawafundisha vijana ili waweze kupata hiyo teknolojia, kwa sababu hii teknolojia ni muhimu na ndio inayotumika kwenye viwanda vya kisasa vya sasa hivi. Ukienda kwenye viwanda vya maji, viwanda vya bia, viwanda vya soda na kadhalika, hii teknolojia ndio inatumika pale. Kwa hiyo sisi vijana tunawafundisha troubleshooting mbalimbali za mashine, pia tunawafundisha programming kwa ajili ya kuprogram hii mitambo yetu ambayo inaonekana hapa. Kwa maana hiyo sasa tunawakaribisha vijana waje VETA, waje kupata ujuzi ili waende wakafanye kazi, kama ni kuajiriwa au ni kujiajiri. Sisi kama VETA hatubagui, uwe mwanadada, uwe mwanakaka, uwe kijana, uwe mzee, sisi wote kwetu tunawafundisha. Kwa hiyo karibuni sana VETA, mje mpate ujuzi. Asante.
Kiungu, natokea VETA Dakawa Morogoro, ni mwalimu wa mafunzo ya ufugaji nyuki. Chuo chetu kinatoa mafunzo ya muda mfupi ambayo ni miezi 3. Mwanafunzi akija pale atajifunza kuanzia hatua ya awali. Mwanzo atajifunza kutengeneza mizinga, lakini pia atajifunza jinsi ya kuweka mizinga katika manzuki. Kusema manzuki ina maana ni shamba la nyuki, lakini pia mwanafunzi atajifunza jinsi ya kuvuna asali, jinsi ya kuchakata, kuchuja mpaka kupaki. Lakini pia mwanafunzi atajifunza kuongezea thamani mazao ya nyuki, ikiwemo kutengeneza mishumaa, lakini pia kutengeneza bidhaa nyingine kama vile mafuta. Wanafunzi wanaokuja pale wanafaidika. Kwanza, akishatoka hapo anaweza akajiajiri yeye mwenyewe.